Nyinyi mnaelewa matatizo ya ukosefu wa usalama. Nimechukua msichana wa Samburu hapa kwenu, yeye ndiye atakayesimamia pesa yote ya polisi wa Kenya ili kuhakikisha ya kwamba polisi wanafanya kazi yao. Na huyo msichana nimemfanya kuwa accounting officer katika Police Service Commission, ndio tuhakikishe ya kwamba watu ambao wanaelewa matatizo ya ukosefu wa usalama wanashughulikia haya matatizo kwa njia ya kikamilifu. Pia nimetoa mambo ya polisi kutoka ofisi ya rais na nimeambia polisi nitawapatia pesa ya kutosha, nitawapatia independence ya kutosha, operational independence, financial independence, kwa sababu tunataka polisi wasimamie usalama wa taifa letu la Kenya vile katiba ya Kenya inavyosema. Haitakuwa tena biashara ya wanasiasa kusema ni hivi ama ni vile. Sasa Inspector General wa Police ako na command ya kutosha, ako na uwezo ya kutosha na pesa ya kutosha kutimiza wajibu wa polisi ya taifa letu la Kenya kusimamia amani na kuhakikisha kwamba maisha na mambo ya usalama ya mali ya wananchi wetu wote wa taifa letu la Kenya iko sawa. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nataka niseme hivi, chakula ambayo tumeleta leo tutahakikisha ya kwamba sio leo peke yake, kila mwezi tutakuwa na chakula hapa Samburu. Na tumesema vile vile kila mwezi tunataka chakula ifike mashuleni, watoto wetu shuleni, ili wapate kusoma. Tunataka watoto wetu shuleni ipatikane chakula, na kamati ambayo inasimamia the county committees that are in charge of making sure that the food gets to the desired destination must make sure that food is available in our schools so that we can keep our children learning. And food must also be available in our hospitals and dispensaries so that pregnant mothers, lactating mothers must also get food so that we can preserve our future and make sure that we support our mothers. Tutashirikiana pamoja namna hiyo. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Najua nilikuwa nikuje hapa mkutano ya mwisho na sikufika, naomba msamaha, na ndio nimesema lazima nianze hapa Baragoi, ndio mjue ya kwamba nawapenda na mjue ya kwamba nawaheshimu, na vile gavana wenu alivyosema, haitakuwa mara yangu, nitakuja hapa mpaka mtachoka. Nitakuwa hapa, si ndio? Tutakuja hapa tupange mambo yenu ya maendeleo ya sehemu hii. Najua mambo ya barabara zilikwama kidogo, munipatie nafasi ya miezi miwili mitatu nipange ndio nirudishe wale contractors wote, na pia tuanze kupanga yale barabara ambazo zimesalia na vile vile mambo yale mengine yote ya maendeleo. Nataka nimwambie Mheshimiwa Letipila, mjumbe wenu, kwamba hii college yetu hapa tayari tushaweka mpango ya kuweka equipment hapa. Tayari tumeadvertise kandarasi ambayo itatusaidia tupate equipment ya hii college na colleges zingine 60 katika taifa letu la Kenya. Mtatupatia tu nafasi kidogo ya miezi, alafu tutahakikisha kwamba college hii inafaidi vijana wetu na watoto wetu waweze kusoma ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio tuhakikisha kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Samburu isiwachwe nyuma na Baragoi isiwachwe nyuma. Si ndio jameni? Tunaelewana? Mimi si mgeni kwenu, si mnanijua? Ama mulisahau mahali sisi tumetoka?
Si tumetoka mbali pamoja? Mimi nataka niwahakikishie wananchi wa hapa Samburu, nitahakikisha ya kwamba watu wa Samburu, wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele, Samburu iko katikati ya mipango ya serikali ya Kenya wakati tunapiga hiyo hatua ya kwenda mbele. Mimi pia nataka niwaulize wananchi wote, nataka tusaidiane ili tuhakikishe ya kwamba watu wachache ambao wanatuletea kisirani na kutuletea vita na kutuletea ukabila na kuweka chuki kwa wananchi, hawa watu tuwatambue, ndio tuwachukulie hatua, ndio tuwe na uwiano na ushirikiano na umoja ya wananchi wetu wote. Tumekubaliana ndugu zangu? Samburu tumekubaliana? Yale mambo mengine yote ambayo niliwatangazia, nitahakikisha ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu. Na mimi nataka nishukuru viongozi wote wa Kenya kwa sababu tumekubaliana ya kwamba mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Sasa ni wakati wa kushughulikia mambo ya wananchi. Uchaguzi ilishughulika na mambo ya viongozi. Sasa ni nafasi ya sisi kama viongozi kushughulika na mambo ambayo yanahusu wananchi. Tuhakikisha kwamba kuna chakula, watoto wenu wanasoma, tunawapatia maji, tunawapatia misaada wakulima wetu na wafugaji, na tunaweza kwenda mbele tukiwa pamoja kama taifa. Kwa hivyo asanteni sana ndugu zangu kwa kunikaribisha hapa Samburu, na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much and may the good Lord bless you. Asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.
Swahili Villas in the building, let's go! Yeah! Tuko live.
DMV, DMV,